Mtume anasema rak'atal fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, RAKAA mbili ya kabla salati alfajri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. So unasema hii ni ibada ya sunna tu, basi hii sunna ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, neema zote iliyopo duniani. Wanazuoni wanasema kulingana na hadithi hii, hii raka mbili imeizidi hiyo neema yote ya dunia. Wewe hebu jiulize ndugu zangu, hii dunia ina kitu gani? Hii dunia ina pesa, hii dunia ina dhahabu, ina mafuta, hii dunia ina magari, ina majenzi, ina binadamu, ina wanaume, ina wanawake, ina mali, ina mashamba, ina kila aina ya wanyama. Basi RAKAA mbili ya kabla alfajiri ni bora kuliko hii dunia na vilivyomo ndani yake. Sasa ikishakuwa sunna ya kablia, ndugu zangu, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, sunna hii, salati alfajiri yenyewe itakuwaje ndugu zangu? Ikishakuwa sunna hali yake ndio hii, swala ya alfajiri ambayo ni faradhi hali yake itakuwa vipi? Ndio Mtume sallam anasema athqalu salatu ala almunafiqin salatu alfajri wal isha, swala iliyokuwa nzito kwa wanafiki ni salati alfajri na salati alisha. Yani wewe leo Muislamu ukitaka kujijua wewe ni katika wanafiki, jiangalie katika salati alfajri na salati alisha kwa jamaa msikitini. Wewe mwanamume upo? Ikiwa haupo, basi wewe uko mashakani. Na Mtume sallam anasema walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa, lau watu wangelijua thawabu inayopatikana katika salati alfajri na salati alisha, watu wangelienda msikitini japo kwa kutambaa.